Kijana wetu Masanja kaingia, Masanja kaingia Sagala ulimola. Lakini alisema mambo ya muhimu, mojawapo alilosema la muhimu ni ile vijana asubuhi wanacheza pool table na michezo mingine. Ndugu zangu, ujana kila mtu anautamani. Sisi wazee mkituuliza, tungetamani saa hizi turudi kuwa vijana, kwa sababu ukiwa vijana na nguvu. Sasa ni hasara kubwa sana usipozitumia nguvu zako vizuri wakati uko kijana. Ukizeeka unatamani uwe kijana ili ukapate ukakimbie, ukadamke, ufanye kazi, ufanye nini. Ukiwa kijana hata ukiamka saa 11 asubuhi ukilala saa 7 usiku wala uchoki, na kesho unaamka tena saa 11 unalala saa 7. Hiyo ndio raha ya ujana. Sasa ukiwa kijana alafu usitumie vizuri uwezo wako wa ujana, kwa kweli utakuja kujutia, kwa sababu ile nguvu haitunziki wala haiwekeki kwa nitakuja kuitumia nikija kuzeeka. Ukiipoteza ndio imeisha. Mikopo hii ya serikali ipo. Najua hapa nimefurahi kwa sababu wengine wamesema wameshakopeshwa hapa. Kurugenzi yuko hapa anaendelea kutoa mikopo kila miezi mitatu. Hao vijana ambao wanasema wanaenda kucheza kitu asubuhi kwa sababu hawana shughuli ya kufanya, mimi huwa ninawaambia vijana, ni afadhali utumie nguvu zako bure hata kuwa ulipwi kuliko kuiacha nguvu zako isitumike kwa hasara alafu ikapotea bure. Kwa hiyo niendelee kutoa shime, mikopo ipo. Afisa maendeleo jamii hapa yupo, awaelimishe, muunde vikundi vyenu, mje mkope kwa kitu ambacho kinaleta tija. Serikali imeshaweka muundo huo. Mheshimiwa Rais anahimiza sana mikopo ya vijana, lakini anahimiza pia vijana kufanya biashara na serikali. Hata mkisikia miradi mingi ya serikali, mimi niko pale Dodoma mjini, miradi iko mingi kwa sababu ya kuletwa makao makuu pale. Vijana wanatakiwa waje wafanye hata kazi za ujenzi pale. Lakini kama ni kijana ukijiona asubuhi unaanza kucheza kitu huna kazi, ona hilo ni tatizo na chukua hatua ya kubadilika.